Kuna maneno huwa wanayasema sana watu wa mantiki, tawdhihu alwadhihati min almushkilati, lakini sasa ni mazoea ishakuwa kitu kipo wazi, lakini inalazimika tena kilichokuwa wazi tukiweke wazi. Ni ishara ya utata, lakini pia ni katika mambo tata. Tunachoweza kusema ni kwamba wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Akili ya mwanadamu ni limited. Hata ukiwa genius kiasi gani, Waarabu wanaita abqari, una akili kubwa kiasi gani, akili yako ina spidi kubwa ya kufikiri na kutoa majibu kiasi gani, lakini amini akili yako ina mwisho. Itafika mahala akili ya kibinadamu huko haiwezi kwenda. Ulimwengu ulipoamua kupata tabu na Mtume Muhammad, ulishindwa kuelewa hili ni jambo la kimungu, si la kibinadamu. Walisafiri kujadili jambo la kimungu wakati wao ni binadamu, hawawezi kufika. Na kuna mahala Mungu akaweka vigingi ili upate kufahamu, akatoa tangazo alami, wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Mfumo ulivyo na Mola wako yakhluqu ma yasha. Tunaweza tukasema hapa kuna tanazuul maanawi. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha fi ma yasha ala man yasha. Mungu anakiumba kitu vile anavyotaka, tena anachagua kwa yule anayemtaka, tena kwa namna anayotaka. Unaweza ukawa bingwa wa kuimba, lakini Ustadhi Muhammad Khamisi hiyo ndio sauti yake. Huu ni mpango wa kimungu. Ukijilazimisha kujiminya, utahuduthi ile ya kwake, na wewe nzito hiyo ya kwako. Mpango wa Mungu, wewe akaamua uwe mweusi, yule awe mng'avu, lakini yule mweupe kabisa, yule avuke kwenye weupe. Mpango wa Mungu, mkubwa akawa mfupi, mdogo akawa mrefu. Mpango wa Mungu. Usishangae mwenye pesa akawa mwembamba, rofa akawa mnene. Wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar. Usishangae anayeswali akapata mke mcharuko, asiyeswali akapata mtiifu. Huu ni mpango wa Mungu. Usilazimishe kutaka kufika mahala ambako Mungu anakuambia huku si kwako. Habari za Bwana Mtume Muhammad, Mungu mwenyewe alitaka iwe hivi, kwamba lazima atajwe sana, lazima asifiwe sana, lazima aswaliwe sana, karhan wa tawan, kilazima na kwa mapenzi.
Alipotaka kuonesha kwamba Bwana Mtume Muhammad si mimi na wewe, ni habari nyingine, na kwamba huyu ni mtu habari zake za kimungu, mtu lakini ni habari zake za kimungu. Ukisoma katika tarikhi utaanza kuona maajabu tokea ndoa ilipofungwa ya baba wa Mtume na mama wa Mtume. Mzee Abdallah akaenda kwao, alipokuwa anakuja kulala ukweni kwenye zile saba zipo tokea wakati ule, jambo lilianza kuonekana namna wanawake walivyopatwa na mihemko. Abdallah wanayemjua kana kwamba mpya, walimuona ana uhensamu wa kipekee, kila mwanamke alikuwa anamtamani. Kwa lugha za kileo walitamani wambake. Tayari kivuli na nuru ya Bwana Mtume Muhammad ilikuwa Mungu kashaiweka katika mgongo wake. Alikuwa anang'ara, si kwa yeye, kuna kitu Mungu kakiweka katika mwili wake. Wasiompenda walimpenda, wasiovutiwa naye walivutiwa naye. Lakini alipokwenda ile nuru alipoitua mahala ilipokwenda, aliporudi hakuna aliyemtazama wala aliyekuwa na hamu naye. Tayari alichokibeba kashakipeleka mahala pake. Lakini tunaambiwa sisi ndio watu wa Barzanji, eh? Lakini soma katika sira, ndivyo ilivyo. Usiku wote ule wa kuamka alfajiri ya kuzaliwa mtukufu wa darja, nuru ya umma Bwana Mtume Muhammad, kulikuwa na kaupepo ka aina yake, ni zaidi ya feni, ni zaidi ya AC, kaupepo akaumizi, hakachoshi, lakini mtu anasinzia na kulala usingizi mtamu usiku ule mpaka inatua alfajiri. Hali ndiyo hiyo. Nikuulize wewe, nenda kamuulize mamako siku ya kuzaliwa na umeme ulikatika, kuonesha balaa linakuja duniani. Umeme ulikatika, unakuja wewe. Ndiyo huyu Bwana Mtume Muhammad, mtu mzima, ana heshima katika ardhi nzima ya Maka kwa wakazi na makoo. Si mtu mzima tu, tajiri. Alishindwa subra. Mama Khadija bintu Khuwailid, na umri wake na utu uzima wake, kwanza alishangaa, mimi ni mfanyabiashara wa muda mrefu, lakini kipindi safari ya kwanza anamwajiri kazi Bwana Mtume Muhammad, faida zilizopatikana maradufu ya zile ambazo huwa anapata mara zote. Akaona hii ikiwa hivi kwenye biashara, huyu jamaa nikiwa naye ndani, faida yake na nuru zake na baraka zake itakuwaje? Akashindwa kuvumilia. Kwa lugha za leo alimfuata shoga wake, shoga, nimeshindwa kuvumilia. Vijana wanasema sili silali, sikogi wala sifui, nikinywa maji namuona kwenye glasi yule Muhammad, nimemlavu shoga, nistiri, kaniombee. Si ndio sira inavyosema? Mama Khadija alishindwa kuvumilia, yule mfanyakazi wake ilitosha amwite, akaona akamtafuta shoga wake akamkabidhi kazi hii, kanisemee. Ushenga umo jumla itiradhia. Lakini Mtume kwa sababu kaleleka, alipoletewa ile taarifa, pamoja kuonekana na yeye pia kakolea mseleleko, ndio Yeye kazaliwa lili, alijitwisha akaenda kufanya kikao kwa wazazi wake, amama. Alikwenda kwa wazee wake, jamani, nimependwa. Mimi mwenyewe kusema kwa kweli naelekea, lakini nasikiliza nyie wazee mnasemaje? Nyie mnapendana kwenye daladala, unamwambia baba tayari. Usisahau nilipoanzia eh? Okay, usije ukaenda mbele ukasahau nilipoanzia. Kuna mahala pengine akili ya kibinadamu haifiki. Heshima ilizidi, baraka zilizidi, neema zilizidi katika nyumba ya Mama Khadija. Msafara ule, turudi nyuma kidogo, turudi nyuma kidogo. Ada na tabia ya Waarabu, watoto zao lazima waelewe lugha. Mie Mdengereko, ukiniuliza maneno ya Kindengereko 20 ninayoyajua sina. Mdogo wangu, rafiki yangu Ustadhi Masudi, kwanza sijui kama kabila yake anaijua kabila gani, labda yeye kabila yake Makamati ndio atajua hiyo rasti hiyo sika. Sasa wale walikuwa watoto zao wanawapeleka huko kwenye lugha, wakati wote inaongelewa lugha. Kama Bukoba, Bukoba, mtoto akifika miaka 6 anajua muhogo unaitwaje, hiki kinaitwaje kwa lugha yao. Na akina mama ile ni ajira, wanakuja kutafuta wa kuwanyonyesha sokoni pale. Watu wanachukua wa kwenda kuwanyonyesha, wakiulizia huyo anaitwa Muhammad, wazazi wake wako wapi? Baba kafa, mama kafa. Kila mnyonyeshaji anamruka, huu unabeba umaskini na muacha. Wanyonyeshaji wote walichukua watoto wa matajiri, kabaki pale mmoja tu kama kidole cha shahada, Mtume Muhammad. Wakati huo ni bado Muhammad. Na wote akina mama walipata watu, akabaki mama mmoja hajapata mtu wa kumnyonyesha, Mama Halima Saadia. Na yeye akaona kwa kuwa sijapata kurudi tupu, nichukue huyu huyu tu. Wazee wetu kule kwetu Rufiji wanahitimisha tabia ya kuhitimisha ile mfungo tatu. Wanahitimisha, wanataja majina wale watu muhimu, mwisho wanasemaje? Nkuru Jumaina. Yani aliyekuwemo asiyekuwemo ndio mumo, Nkuru Jumaina. Kwa hiyo na yeye alimchukua kama ile Nkuru Jumaina. Mtafanyaje? Ya subhana, mama huyu alikuwa na mwanawe, kitendo cha kumchukua Bwana Mtume Muhammad. Mama kwanza alikuwa na matatizo ya kutokwa na maziwa kwa wingi, matiti yalijaa katika sura ya ajabu. Lakini pia yule mnyama aliyemchukua amekonda konda, alionekana ana spidi, kawazidi wote wale, na yuko alikokwenda baraka kwenye nyumba ikapatikana timtim. Kwa hiyo ukichukua picha hizi za awali, ndugu yangu katika imani, uliopo hapa na uliye mtaani, habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam jifundishe, ziache kama zilivyo. Utatumia nguvu. Watu madola ya kitajiri yanapambana kutaka kulazimisha kufifilisha jina hili na nuru hii na sifa za Bwana Mtume Muhammad. Pesa zinakwisha, ndiyo kwanza maskini wanaungana kuendelea kuwafundisha watu wamjue Mtume Muhammad. Kwa sababu ikiwa matajiri wanashindwa, sisi maskini tunachangishana 10,000 10,000 ili tumtangaze Mtume. Ni maajabu maskini kumshinda tajiri. Yani we hela yako 5,000 ulochangia maulidi, kuna watu wanatoa mabilioni maulidi yasifanyike. Angalia maajabu, tajiri anamshindaje maskini? Kwenye mpira unaona Simba anaendelea tu kwa sababu yeye ana hela. Natolea mfano lakini sina maana hiyo. Na hawa wengine nao wataendelea kwa sababu washapata hela. Kwa sababu hela si ndio kila kitu. Lakini huku inakuwaje tajiri anatoa pesa, maskini anashinda kwa kuchangishana 2,000 2,000? Angalia hapa. Hapa kuna mkono wa mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukilazimisha tutafeli, tutalaanika.
Lakini ili tupate baraka, turidhie tu, huu ni mpango wa Mungu. Tuendelee kumshika Bwana Mtume Muhammad na tuendelee kumtangaza Bwana Mtume Muhammad. Yuriduna liyutfiu nura Allahi biafwahihim, wanachokitaka wao ni kuhakikisha wanaizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, jambo ambalo halipo. Niwaombe basi wadau wa ardhi hii ya Morogoro, sisi wengine wageni, tuichukue baraka hii tuiweke katika majumba yetu. Baraka hii ya Bwana Mtume tuitie katika majumba yetu, tusomeshe watoto Qur'ani, na darsa lililopo hapa tulete watoto kisawasawa, tusihamanike kwa yes no tu. Mtu atakwenda ofisini, atafanya kazi TRA, atafanya kazi airport, atakuwa waziri, atakuwa nani, lakini dini iwepo. Uwaziri usiokuwa na dini, tuseme taratibu, wasinune wenyewe, yani ni sawasawa kuchomekea shati na bukta. Nenda kawe waziri, nenda kawe rais, katumikie nchi yako, lakini uwe na dini yako. Muungwana hawezi kuishi bila dini. Na ukiulizwa dini ni ipi? Inna dina inda Allahi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.